Kuna aina ngapi za alama za uakifishaji? 16. Taja, ni nyosha mkono. Taja alama hizo za uakifishaji. Ritifaa, koloni, semikoloni,
Koloni. Semikoloni. Koma.
kikomo, vizuri, mshangao, kishio, kitone, kinyota,
Mshangao. Kitone. Kinyota. Nusu koloni.
nusu koloni, kiulizi, mabano,
Mabano. Koma.
koma, mshazari, vizuri, herufi kubwa, kisishi.
Mshazari.
Vizuri. Kwa hivyo kuna nukta, kuna kituo, nukta mkato, nukta pacha ambayo ni koloni, kiulizi, alama hisi, alama mtajo, mkwaju, kistari kifupi, kistari kirefu, mabano, paradesi, kibainishi au ritifaa, herufi kubwa na herufi ndogo. Kuna mdokezo ambayo ni nukta za dukuduku, kuna kinyota na kuna herufi nzito. 16. Eleza matumizi ya ritifaa katika mshamchukua. Unasema hapo ritifaa imetumika kuonyesha kuwa sauti imedondoshwa. Hakukuwa na silabi, ni sauti imedondoshwa. Sauti imedondoshwa. Inaonyesha kuwa sauti imedondoshwa kwa sababu hapo sentensi ilikuwa inapaswa neno hilo lilikuwa linapaswa kuwa nimeshamchukua, nimeshamchukua. Kwa hivyo hapo sauti imedondoshwa. Swali la pili, koloni au nukta mbili hutumiwa kuorodhesha. Onyesha matumizi mengine matatu ya koloni. Kwanza, koloni hutumiwa kuonyesha nini? Saa. Ukisema ni saa 2 unaandika 8, unaweka koloni 02 unaandika asubuhi. Huku ambao utolee mfano uliambiwa uonyeshe, si ndio? Aya, pia kuonyesha mafungu ya Biblia. Mafungu ya Biblia au msahafu. Msahafu ni kwa Quran. Kwa hivyo mafungu ya Biblia unasema leo tutasoma Zaburi au Mathayo fungu la kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Pia kuonyesha tarehe. Kuonyesha tarehe, unatumia koloni kuonyesha tarehe au kuandika mada, kuandika mada. Lazima uandike matumizi hayo yote. Sioni watu wakiandika, sijui kwa nini. Stanley, umeshaandika zote? Kuonyesha maneno ya msemaji katika tamthilia. Pia katika kuandika barua rasmi, kuandika ufafanuzi na pia kuandika barua pepe. Barua pepe au mdahalishi ni email. Unajua email? Ndio hiyo email. Unatumia koloni kuandika barua pepe au email. Si unaandika pale? Si unaanza kuandika hapo, unaandika hii barua imetoka kwa, kutoka kwa kwenda kwa nani? Si unaweka koloni hapa. Ndio inatoka kwa nani, unajiandika hapo, eh? moha@yahoo.com @hotmail. Umetumia koloni. Ndio anaandika, anamtumia nani hiyo barua? Concepta@yahoo.com. Unatumia, si umeona hizi ni nukta mbili. Pia kuandika ratiba, nitakufunza kuandika ratiba. Ratiba ni wakati unasema kutoka saa 12 asubuhi hadi saa 1:30 asubuhi, bibi harusi na wasimamizi kujipamba. Hapo umeambiwa uandike ratiba ya siku ya harusi. Ya nani? Ya Dennis. Dennis ana harusi na nani? Ni nani huyu? Hata sijui ni nani. Kwa nini mnacheka? Tutaendelea.